Bwana Yesu, asante kwa sababu ya jioni ya leo. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa upendo wako mkuu wa ajabu. Wewe ni Mungu na hatuna Mungu mwingine ambaye vyote vinatokana na wewe. Na hata katika kusanyiko hili la magharibi tunajua kwamba Mungu upo pamoja nasi ili kutusikilizisha maneno yako matakatifu tukapate kuyajua mapenzi yako, na hasa katika vipindi hivi ambavyo tunaishi katika siku za mwisho. Tunajiweka wakfu tukiomba Roho wa hekima na maarifa na ufahamu apate kutukalia kila mmoja wetu ili kutufundisha na kutuongoza katika kweli. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Amjambo. Shalom. Haleluya. Haleluya. Haleluya vijana. Inaonekana mmechoka, hata sauti ya amen inatoka kwa tabu. Haleluya. Basi kwa sababu muda wetu unakimbia, wale wasionifahamu, naitwa Mhubiri Abshalom Longan, ni msemaji wa habari njema za Yesu au ni mwalimu wa maandiko. Ninamshukuru Mungu kupata nafasi hii. Kwa hiyo ninafuraha sana kuona vijana wa Kaloleni. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana kutakuwa na wengine wengi watakaotusikiliza kwenye mitandao ya kijamii, na ni muhimu tuweze kuwakaribisha na wao. Bwana Yesu asifiwe. In short, kwa sababu ya wakati, nafikiri twende tuingie kwenye mambo ambayo muhimu yaliyotuleta leo. Ninapenda nizungumze na vijana, hasa vijana wa Kristo ambao ulimwengu wa giza wa dunia unawakabili sana katika kipindi hichi. Ila kwa sababu ya pendo lake Mungu, pamoja na kwamba giza ni nene, lakini vijana wanayo nafasi kubwa sana ya kuweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na majaribu ya ujanani, pamoja na kwamba ni mazito kuliko ya uzeeni, kwa sababu ya spidi ya maisha ambayo kila kijana anatamani aingie katika maisha, lakini majaribu ya ujanani pia vijana wana nafasi kubwa sana na nguvu kubwa sana ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo ambalo la kwanza kabisa napenda nimchukue kila mmoja anayenisikia ajielewe katika picha hii ya kibiblia. Mbali na kwamba una umri wa ujana, lakini chukua picha ya kibiblia in general. Inatuchukuliaje sisi wa Kristo, hata kama tu wakubwa, wadogo, vijana au wazee? Tuchukulie andiko hili tuwekee msingi. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 na mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 na mstari wa 9. Nianze kuweka msingi kwenye hilo. Nasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Nataka nipate kwanza jina, neno la msingi, sisi ni nani? Amen. Andiko linatuambia picha ya Mungu alivyotupa sisi katika ulimwengu huu. Namba moja, sisi ni mzao mteule. Yaani tunaingizwa katika ulimwengu wenye mambo mengi, lakini tunatofautishwa na watu wote wanaokaa duniani.
Tunaitwa mzao. Neno mzao au kwa lugha nyingine sisi ni watoto tunaotokana, tunatokana na generation ambayo sio ya kawaida, ambayo naweza nikasema wale wote waliomwamini Yesu walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo tuko katika eneo ambalo haturuhusiwi kujifananisha na wa ulimwengu kwa lolote. Sema amen, amen. Tunazungumza juu ya changamoto zinazokutana na vijana, jinsi ya kuzishinda. Kwanza hiyo picha ya kujitambua, mimi ni mzao. Ni mzao kwa sababu andiko linasema. Nichukue andiko la pili la kuniwekea katika huu uzao. Andiko la pili liko katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Andiko la pili liko kwenye Yohana wa kwanza sura yake ya 5. Sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wake wa 4. Biblia inasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Sisi ni uzao mteule wa Mungu, na kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Hebu sema pamoja na mimi amen. Sema tena amen. Amen. Anaendelea anasema, na huku ndiko kushinda. Huku ndiko kushinda, kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Yaani tuna asili ya Mungu. Amen. Mahali pengine wanasema tumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa neno la Mungu. Kwa hiyo tuna asili ya mbegu ya Mungu ndani yetu. Sema amen, amen. Ulimwenguni pamoja na kwamba kuna majaribu, kuna changamoto, lakini changamoto zangu za ulimwengu huu haziniwezi kuniblock kufika eneo ambalo nimekusudiwa kufika na Mungu. Hakuna changamoto yoyote, ikiwa ni kwenye maisha ya aina yoyote, kwamba nina vita ambavyo vimesimama mbele yangu na moyo wangu unachoka au umekata tamaa. Ikiwa kwanza tunajitambua sisi ni akina nani. Usipojitambua ukajiona wewe ni kijana mzaliwa wa Arusha, mzaliwa wa Tanga, mzaliwa wa wapi, ukajichanganya katika walio wa dunia hii, vile ambavyo wao wanavyoishi, wanavyoenenda na dunia, wanavyoshindwa maisha, wanavyopita katika magumu, alafu wewe ukasema maisha yanayokupata wewe na wale yanawapata. Ukijiingiza kwenye picha hiyo, ile grace iliyopo katika wazaliwa wa Mungu, ile grace iliyokuwepo, ile neema iliyokuwepo ndani ya walio uzao wa Mungu, wale ambao ni generation ya tofauti, utakuta unaweza ukajikuta una fail kwa sababu unajiingiza katika eneo lisilo la kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nikakupa mfano mfupi. Mwana mpotevu aliitwa mwana mpotevu kwa sababu alijichanganya kwenye maeneo ambayo sio ya kwake, sio ya asili yake. Alipotoka katika eneo la asilia ya kwake, asilia ya kwao, akaenda kwenye eneo lisilo na asilia, alijikuta anaingia kwenye mambo ambayo hakuwahi kuyaingia tangu mwanzo wa maisha yake. Kwa hiyo alifeli, aliingia kwenye maumivu, aliingia katika kuteswa na maisha na akapigika mno mpaka alipopata akili Alipopata ufahamu akasema, ni watumwa wangapi katika nyumba ya baba yangu wanakula na kusaza? Maana upande ule wa baba yake hakuna asili hii. Kwa hiyo nitainuka, nitarudi kwa baba yangu. Ndipo alipopona, alipopata ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujiondoe kwenye mitazamo ya dunia. Usijiruhusu kuingia katika mitego ya watu wa dunia waliotegwa. Usijiruhusu kuingia katika magonjwa ya watu wa dunia walioingia katika hayo magonjwa na hawawezi wakatoka. Usijiingize kwenye umaskini wao, wakati wewe unatakiwa useme ni wangapi katika nyumba ya baba yangu anakula na kusaza. Unatakiwa urudi katika ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Eneo wanaloshindwa vijana wengi ni kwenye ufahamu. Hawajashindwa kwenye pesa, hawajashindwa kwenye shughuli za kimaisha, wameshindwa kwenye eneo fupi sana, na wanachanganyikiwa kwa sababu hawataki ufahamu. Sijui kama unanielewa. Sehemu kubwa ya changamoto ya vijana wanayokutana nayo sio uchumi, sio maisha wanayozaliwa nayo kutoka kwa baba au mama, ni kukosa ufahamu wa kibibilia. Ufahamu wa kibibilia ni silaha kubwa ya ushindi wetu. Na ndio maana Yohana alisema ni kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, ile imani yetu. Alipoingiza neno imani, aliingiza eneo la ufahamu. Maana imani haingii kwenye eneo lisilo na ufahamu. Imani huzaliwa kwenye eneo lenye maarifa. Biblia inasema wana macho ya kuona hawaoni, wana masikio ya kusikia hawasikii. Maana mioyo yao imepumbaa hata wasiweze kusikia wakaelewa wakaamini nikawaponya. Kwa hiyo ni eneo la ufahamu tunalopambana nalo. Ukigafilika kwenye neno la Mungu usipolijua, utaingia kwenye eneo ambalo wewe mzaliwa wa ufalme wa Mungu, wewe ambaye ni generation tofauti, ni generation teule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki yake Mungu, uzao tofauti, uzao mtakatifu, unajiingiza tena kwenye eneo ambalo nature yake ni mateso. Sasa unaingia kule kwa sababu you do not have the knowledge. Hiyo ndio problem tu, hakuna ingine. Na knowledge ya Wakristo wengi, they look for prayers, they do not look for the word. Prayers is not answer to your problems. Nisikilize vizuri, usiponisikiliza maana na maandiko ya kukusaidia. Wewe ni mzao mteule. Hebu sema mimi ni mzao mteule. Yaani ukishika hiyo, jiondoe katika asilia. Nimezaliwa Msukuma, baba yangu na mama yangu wakunipeleka shule. Jiondoe that side, hiyo sio ya kwako. Wewe umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ndio maana tunaitwa tumezaliwa mara ya pili. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu. Sema amen, amen. Niliwaambia mahali fulani kwenye mkutano wangu, mahali ninapozunguka zunguka, kuna tofauti ya kuumbwa kwa mfano wa Mungu kubwa sana na tofauti ya kuzaliwa mwana wa Mungu. Mfano wa Mungu hauna nguvu ya kukuprotect kwenye eneo lolote la kimaisha. Hata mwenye dhambi kana mfano wa Mungu, na mfano wa Mungu ulishindwa kumwokoa Adamu kwa sababu hakuwa na asili ya Mungu, aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini mimi na wewe hatuna mfano wa Mungu, tuna sura ya Mungu. Tumezaliwa na mbegu ambayo Mungu ni neno, na neno likawa mwili, neno tukalisikia, tukazaliwa mara ya pili. Sisi ni asili kabisa, ni mzao kabisa. Hiyo usipoielewa hiyo, utakuwa confused na dunia yenye mafundisho ya aina nyingi ambayo yanaitwa kama mafundisho ya kiroho, lakini yanaweza yakakurudisha nyuma maili 1000 usifikie destiny yako Mungu aliyokupa. Kwa hiyo changanya ufahamu, ingia kwenye maandiko zaidi, pata maarifa. Eneo ninaloliangaliaga wengi wanalikimbiliaga ni kumwomba Mungu atende mapenzi yake. Mungu hana kitu cha kutenda kwako.
Nisikilize vizuri kwa makini. Mungu ameshamaliza kazi katika kukuweka wewe eneo la kutawala. Alishamaliza. Kamalizia wapi? Kila neno alilolisema kwenye Agano la Kale alikuja akalitimiza kwa Yesu. Yesu alipolitimiza akakaa akasema imekwisha, akakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, akamtuma Roho aje akufundishe upate maarifa. Kwa hiyo eneo linatuchanganya, utajikuta utatafuta kazi upate, na utaanza kutafuta maombi, na utaanza kusema umelogwa, utaanza kusema kuna laana kwenu. Mwisho wa mambo yote umeshajiingiza kwenye mtego, utaishia kwenye hayo maisha mpaka kifo kitakukuta. Lakini ukiingia kwenye eneo la ufahamu, eneo la ufahamu lina mamlaka kubwa kuliko eneo lingine lolote la kukufikisha popote kwenye hatua tu yoyote ya kimungu aliyokusudia. Hakuna mtu anaweza kukuzuia usifikie. Lakini ukikosa ufahamu, hata ukifunga 40 days kama huna ufahamu, bado utakuwa mtumwa tu. Yule mwana mpotevu hakufanya maombi, alisema ni watumwa wangapi? Biblia inasema when he came back to his senses, aliporudi katika ufahamu wake, sema ni watumwa wangapi wanalala, wanakula na kunywa na kusaza, na mimi nakufa. Ufahamu very important. Na challenges kubwa mlizonazo vijana ni eneo la ufahamu. Spidi tulionayo hatujaingiza katika kuyajua maneno ya Mungu, hatujaingiza katika kuyafahamu maarifa. Na Biblia inasema nunua kweli wala usiuze, kitabu cha Mithali 23. Kama ingelazimu kununua kweli, ningelitafuta kwa gharama yoyote niipate kuijua. Mithali 23:23. Hebu nisome hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanisikiliza? Au kichwa kinakataa kupokea? Elimu ngumu kidogo hii. Haleluya. Hii elimu ni ngumu kidogo, unaweza ukaiona ina mantiki gani? 23:23 anasema hivi Mithali: inunue kweli wala usiuze. Sema amen, amen. Alafu anasema naam, hekima, mafundisho na ufahamu. Anamalizia, nunua haya mambo matatu: hekima, mafundisho, ufahamu. Take time kusoma, take time kwa gharama zote. Sio television, sio kujua mambo ya mpira. Kesho mpira unaoangalia hautakusaidia. Vitu unavyozungumza kijiweni havitakusaidia. Read the Bible, soma maandiko. Ulimwengu usije ukakupiga. Na mimi nakwambia 90% ya mafundisho ya Afrika kwamba umelogwa kwenye maibada zetu. 90%, na hakuna uongo, uchawi, hakuna uongo. Huna maarifa, full stop. Halo. Wewe ni mzao mteule. Hebu sema mimi ni mzao mteule. Mzao mteule halogwi. Halogeki. Kwa nini? Kalipiwa, kazaliwa. Huyu sio mfano wa Mungu. Huyu ni mwana wa Mungu. Halo. Ninapata tabu kuifundisha Injili duniani, lakini inafika kwa sababu nimeigundua dunia watu hawataki maarifa. Na nitakupa andiko lingine la Mithali moja. Soma Mithali moja. Hii injili ngumu, lakini tutasaidiana. Mna vijana hapa wazao mteule. Mkinielewa hii dunia ni rahisi mno. Hii dunia ni raha. Hakuna mahali pagumu duniani. Msinidanganye hata siku moja. Wakati Yesu alisema imekwisha. Hakuna mchawi, hakuna laana, hakuna nguvu za giza, hakuna kitu chochote kinaweza kikablock maisha ya mteule. Isipokuwa mteule mwenyewe akijiondoa kwenye maarifa ataingia kwa mpagani, japo yuko kanisani na atalogwa. Sikiliza ile andiko. Unanisikiliza? Unanisikiliza? Hii generation inatakiwa ingie, hii ya kwenu iingie kwenye maandiko kuliko mahali popote duniani, kuliko chochote. Hapo kuna watu wanaweza kusema wanashika kompyuta wanaijua vizuri sana. Kompyuta hiyo ni kweli unaijua, kesho inabadilika, utakuwa hujui. Kuna wengine watakuja na kitu kipya mle ndani.
Lakini maandiko yanadumu hata milele, yana uwezo wa kuingia ndani ya chombo chochote kikakupa wewe nguvu ya kuweza kuyashinda maisha ya kesho. Maandiko yana nguvu. Yesu anasema akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu ile kweli, na ile kweli itawaweka huru. Watu hawataki hicho kipengele, wanatafuta mahali baba zao wamezaliwa. Mimi nimezaliwa na Mungu, sijazaliwa Arusha, nimezaliwa na Mungu. Sijazaliwa Dar es Salaam, nimezaliwa na Mungu. Mimi ni mzao mteule, kuhani wa kifalme. Yaani niko kwenye eneo la ufalme wa kimungu kutawala duniani. Adam hakuweza kutawala duniani, na tusimlaumu Adam hata siku moja. Adam hana kosa la kulaumiwa hata, kwa sababu matirio ya kumtengeneza Adam ilikuwa haijamkamilisha Adam kuweza kuwa na utawala. Alikuwa na matirio ya aina gani? Adam hakujazwa Roho Mtakatifu, ana matirio gani ndani yake ya kutawala? Adam hana neno la Mungu ndani yake. Mungu hajaweka neno ndani ya Adam. Yesu anasema neno langu likae ndani yenu. Adam amewekwa ndani ya bustani ya Eden, mahali ambapo pako corrupted from the beginning. Shetani yumo mle ndani. Ataweza kumiliki? Ataweza kutawala wakati hana maarifa? Ndani kule kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mauti. Lakini wewe na mimi hatuko Eden wala hatuko Kanaani. Kanaani kuna Wahiti na Wahivi, na mle ndani ni vita na mapambano mpaka mwisho. Lakini Mungu akaja na mpango wa mwisho ndani ya Yesu. Ingieni ndani yangu. Ndani ya Yesu hakuna mauti, kuna shetani, kuna magonjwa, kuna umaskini. Ukiingia ndani ya Yesu unatawala. Humo ndani ya Yesu hakuna nguvu zozote za giza zinaweza zikaingia. Ndani ya ufalme wa Mungu hakuna. Geukia jirani yako mwambie uko wapi? Knowledge is power. Sema amen, amen. Huu ulimwengu ni rahisi, na ndio maana Yesu akasema jifunzeni kwangu, maana nira yangu laini, mzigo wangu mwepesi, nanyi mtapata mateso ulimwenguni. Si ndio maandiko yanaposema hivyo? Mtapata nini? Maandiko yanasema mtapata raha au shida? Aliposema jifunzeni, mtapata. Nani asitaka raha kati yetu? Kila mmoja anataka raha. Raha ni maisha ya kuwa na mahitaji yangu yote, nisimuogope mtu yoyote duniani kwamba ataniingilia kwenye kazi hii, atachukua kitu fulani akanifanyia kitu kibaya. Raha imeondoa mawazo, haina stress. Raha, unalala, unaamka asubuhi, wanakuloga hulogeki, wanafanya hichi hawakuwezi, unatembea huko ndani ya dunia hii ukitawala. Sema amen, amen. Sasa uangalie kosa tulilonalo katika Afrika, especially Afrika, eneo hili la maarifa tulilolikosa linatokea watu wengi. Methali moja. Dakika ngapi zimebaki? Mebaki na dakika nusu saa. Si tutavumiliana nusu saa? Amen. Haleluya. Mstari wa 20. Methali 1 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuyaingilia malango ndani ya mji hutamka maneno yake, hutamka maneno. Maeneo yote aliyoketi alikuwa anayazungumza hekima anapotembelea kuongea na watu, hutamka maneno yake. Amen. Anasema, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Mwambie mwenzako, mimi sio mjinga. Na wenye dharau kupenda dharau yao, mwambie mwenzako, mimi sina dharau. Na wapumbavu kuchukia maarifa, sema mimi sio mpumbavu. Hawa watu watatu hawa, tafadhali usiwe katikati ya hawa watu, usiwe pamoja nao. Hawa watu jitenge nao. Sema amen, amen. Anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu na kuwajulisheni. Roho Mtakatifu ametumwa. Nisema Yesu amemaliza kazi, amekaa mbinguni. Baba amemaliza kazi aliyomtuma Yesu, mapenzi yako yametimizwa hapa duniani. Yesu amekuja duniani kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye. Finish.
Kaja Baba, kamaliza Mwana, kaja kamtuma Roho. Tuko kwenye final touch ya maandiko. Roho kazi yake ni kukufundisha utawale. Amen. Sema amina, amina. Anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu na nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa, nimenyosha mkono wangu asiuangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. 26. Mimi nami nitacheka. Coronavirus iko hapa. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Ninarudia tena, mimi nami, Biblia inasema, Mungu anasema, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani, hofu yenu ifikapo kama, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikilia. Mungu atacheka. Atupe reason kwa nini atacheka. Anasema hivi, ndipo atakaponiita. Hao wenye taabu watamuita Mungu. Kumuita kwa lugha nyingine Kiswahili tungesema nini? Niambieni basi. Tunaposema tumuite Mungu, tunamaanisha kumuomba au kufanya nini? Sijui. Haya, mimi nafikiri kuomba. Amen. Sema amina, amina. Ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Tutapata sababu kwa nini haitiki. Watanitafuta kwa bidii wasinione. Tunamtafutaje? Kwa bidii. Na maandiko yanasema nitafuteni kwa bidii. Hapa anasema mtanitafuta kwa bidii msinione. Anasema kwa kuwa mlichukia maarifa. The issue hapa sio shetani, sio pepo, sio corona, maarifa. Watu hawana maarifa ya Mungu ndani yao. Hilo ndio shida ya dunia, shida ya ulimwengu, shida ya vijana wengi. Hello? Geukia jirani yako mwambie, unafahamu maandiko yoyote wewe kuhusu kutokupata mabaya ya dunia hii? Yes, mimi ni mzao mteule, kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya kimungu. Nani anaweza kanigusa hapa? Lakini ukiwa ni huyo ukatoka nje kama mwana mpotevu, baba yako hawezi kuja huko, hawezi kukufuata huko. Huko kuna mbwa, Biblia inasema kuna wachawi, kuna wajikata, huko kuna kilio na kusaga meno. Jamani, liko andiko linasema hivi, nitamalizia hapo baadaye. Liko andiko linasema hivi, siku moja akida mmoja akamwendea Yesu akamwambia, tafadhali mwanangu amelala kitandani karibu ya kufa, naomba umponye. Yesu akamwambia nitakuja. Yule akida akamwambia, hapana, huna haja ya kuja nyumbani kwangu, wewe sema neno tu na yule mtumwa wangu atapona. Oh, kwa sababu mimi nami niko chini ya mamlaka, nina askari walio chini yangu na watumwa walio chini yangu. Ukimwambia nenda uende, na ukimwambia njoo uje. Biblia inasema hivi, Yesu aliposikia hilo akastaajabu, akashangaa, akasema, katika Israeli yote sijawahi ona imani kama hii. Maana yake ufahamu kama huu. Amen. Akamalizia akasema, amen nawaambia wale ambao wameteuliwa wasipokuwa na ufalme watatupwa nje, na huko nje kutakuwa na kilio na kusaga meno. Soma Mathayo 8 mstari wa 5 kuendelea, utakuta hiyo story. Mathayo 8 mstari wa 5 kuendelea, utakuta huko wateule watatupwa nje. Huko ndiko kunakokuwa na kilio na kusaga meno. Mnalia na kusaga meno, mstari hapo. Mtanitafuta kwa bidii, msinione. Mtaniita, sitaitika. Kwa kuwa walichukia maarifa. The problem here sio dhambi, maarifa. Watu tunatubu, mnatubu kwa kosa lipi? Show me your problem. Sin, what sin? Mnatubu. Mimi ni mlokole, ninamwamini Yesu, nimezaliwa mara ya pili, nina dhambi gani? Nionyeshe, nianze kutubu. Watu wakikosa maarifa wataumia, wakipata maarifa hakuna mabaya yatakayowapata. Mtu mwenye maarifa amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Upepo ukija utaipiga nyumba, haitaanguka. Asiye na maarifa amejenga juu ya mchanga, itaanguka Maumivu na mapigo ya dunia hii yataupiga ulimwengu, yatampiga mtu yoyote, haijalishi uko kanisani na umjui Yesu, utaumia. Ishu iko hapo. Haleluya. Hii ni kazi nahubiri, elimu kubwa, elimu ngumu sana. Haleluya. Nimebaki na dakika 10. Nimalizie pale. Nimalizie kwa mithali. Kwa kuwa wamechukia maarifa. Hakuna kitu kinaniumiza kujua kwamba watu hawataki neno. That's it. Believe me. Hosea alisemaga watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa. Sio pepo. Haijaandika watu wangu wanaangamizwa kwa kutokuomba. Haijawahi kutokea kwenye maandiko. Soma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Hello. Nimewachagua ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu. Tena mmemshinda nani? Mmemshinda yule mwovu. Mmemshindaje? Huku tuliozaliwa na Mungu tunaushinda ulimwengu. Huku ndiko kushinda kushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani yetu. Imani chanzo chake ni kusikia. Jifunze. Biblia kitabu kirahisi, chepesi, watu wamekitupa pembeni. Mimi nawaambiaga watu, pray sana, omba sana, lakini maombi yako yote yakiwa hayajaendana kwenye mlingano wa maandiko, jitahidi kuomba sana, usiache, maana kuomba huichochea nguvu ya wewe kusoma. Hakuna kingine. Kuomba huchochea nguvu ya wewe kutaka kuwa na nguvu ya knowledge. Ukikosa prayer utakosa nguvu ya kutafuta knowledge. Kwa hiyo ukiomba unapata nguvu ya kusoma maandiko. Ukiomba ukaenda kutafuta kazi upate. Omba upate nguvu knowledge, kazi itakutafuta. Hii lugha umeelewa? Hamjanielewa? Omba ustimulate roho yako ipate kiu ya kwenda kusoma zaidi maandiko, to get more knowledge. Ukipata more knowledge, kila unachokitaka kitatafuta hiyo knowledge, kitakuja hapo ndani ya hiyo. Maana knowledge ni sumaku ya mambo muhimu ambayo Mungu amekupa, lazima uishi kwayo. Hello? Sema amen, amen. Kwa hiyo usiache kuomba, omba, lakini usiombe wakati shida imekuja, utapata majibu haraka. Usiombe wakati ndio umeghafilika. No, omba wakati haujaghafilika, upate more kiu ya neno. Mkishindwa hapo, mmedivert eneo lenye nguvu ya kukusaidia, mnaenda kwenye eneo litawaporomosha mbali zaidi. Ndio hii sura anasema Mithali, Mzee Suleiman ndiye aliyebarikiwa kuliko binadamu wote kutoka Adamu mpaka mimi na wewe leo. Hakuna mwenye hekima kama Suleiman. Isipokuwa Yesu alisema, isipokuwa anayesema na wewe ni mkuu kuliko Suleiman, ambaye ni Yesu mwenyewe. Peke yake Yesu ndio amemzidi Suleiman kwenye hekima ya uchambuzi na ufafanuzi wa mambo ya siri ya Mungu. Biblia ni kitabu chenye mafumbo, mithali, vitendawili, mifano. Biblia yote yote yote, na huwezi ukaijua isipokuwa anasema hivi, mpaka atakapowamwagia Roho wake na kuwajulisheni maneno yake. Ndio maana this is the generation ya Roho Mtakatifu atufundishe, lakini hatukai katika elimu ya fundisho, tunapata shida. Nimesema hivi tena, amen. Jitahidi kushinda haya mambo kwa kugain knowledge. Kwenye hilo eneo watu wangu wanaangamizwa kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Anasema hivi, hawakukubali mashauri yangu, wakadharau maonyo yangu. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Maana kurudi nyuma kwa wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwa wapumbavu kutawaangamiza kama Ulaya. Bali kila anisikilizaye atakaa salama. Kila anisikilizaye, hakuna korona kwake. Geuke mwenzako mwambie hamna kwangu. Anasema naye atatulia bila kuogopa mabaya. Mabaya yatakuja, wewe utatulia tu.
Hii ni dunia ambayo tunahitaji vijana hapa. Some hilo andiko. Nataka nione. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Msinichukie, naongea kama naenda spidi kidogo. Alafu nimewatoa off the road msipopatazamia. Msipotazamia nitawapeleka huko. Wacha niwaambie, kijana yoyote asiye mcha Mungu, asiye na maarifa ya neno la Mungu ataumia tu. Ataumia. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sikia hiyo lugha. Sikia hiyo lugha. Vita viko kwenye elimu ya Mungu. Vita viko kwenye knowledge of Christ. Shetani hapingani na wewe usipate chakula, anapingana na wewe usijue maandiko only. Oh, shetani ana vita na, hana vita na wewe usiende kanisani. Atakuruhusu uende kanisani, atakuruhusu uombe na kunena kwa lugha, lakini maarifa atahakikisha usipate. Hiyo tu, hana jinsi nyingine yoyote. Elimu yoyote ijiinuayo kinyume na Mungu, ndio vita viko hapo. Chochote. Kwa mfano, let me say this. Hallelujah. Hallelujah. Nina fundisho gumu sana kwenye YouTube. Kama mtaweza kufuatilia kwenye YouTube, nifuatilie kwenye YouTube. YouTube channel yangu imeandikwa Abshalom, au unaweza ukasubscribe kwenye, ukaangalia kwenye nyumba ya Abraham au Beit Abraham. Beit Abraham maana yake nyumba ya Abraham. Huduma yangu inaitwa nyumba ya Abraham. Amen. Sisi ni watoto wa nyumba ya Abraham. Yaani katika familia ya Abraham. Kwa hiyo tunaamini katika yale ambayo Abrahamu amepewa na nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukienda kwenye YouTube utakuta masomo yangu mengi na zaidi ya masomo mia ngapi hapo kule tayari. Iko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu kubwa sana nishai kulikuta tatizo. Wazazi wanaombea watoto kwenye huduma popote. Kila mzazi anakimbilia kwenye maombi kwa ajili ya watoto wake, mambo yao sio mazuri, aidha walioko shuleni au ambao wameshakuwa wanajitegemea. Eneo la pili, kila mtu anaenda kwenye nyumba ya maombi kwa sababu ana shida ya uchumi. Kuna mapigo anayekutana nayo hapa hapakai vizuri. Eneo hilo limeingia katika shamba la miiba. Ile mbegu iliyoanguka katika udongo, miiba ikamea. Kuna watu wako ndani ya hiyo miiba, they are looking for prayers. Na haiwezekani wakatolewa kwenye ile miiba mpaka wameingia mahali ambapo pana udongo mzuri, knowledge. Amen. Kwa hiyo miiba ni masumbufu yanayotokea. Eneo lingine la tatu ni vita vya magonjwa na uchawi. Sehemu kubwa watu wanaenda kwenye maombi. Percentage kubwa ya hawa watu wana utaalamu wa kujua wapi pana maombi na maombezi. Wewe utafikiri huyu ni mtu wangu, lakini anamjua nabii mwingine Ngaramtoni, anamjua mwingine na ana namba zao na anaongea nao wote. Na haya matatizo hayaishagi kwa sababu they do not have the knowledge. Nimefanya huduma hiyo for over 20 years, ninafahamu. Hello? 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 Hebu tumpigie Yesu makofi. Serikali ya dunia, madokta wanatushauri, serikali ya Tanzania inatushauri, ikiwezekana jitenge na watu, jifungie ndani. Ushauri mzuri sana. Hello? Ushauri huo kuna watu wakaenda kwenye scriptures wakatafuta, si kwenye na kitabu gani imeandikwa, sijui ujifungie ndani, ufunge mlango kwa sababu kuna nini na dhiki, sijui mapigo na Watu wakaniuliza wengi, nikaambia unasemaje hapo? Akasema ndani ni wapi? Sio nyumbani kwako, ndani ya Yesu. Usipoingia ndani ya Yesu mapigo yako. Usijifanye kwenye grill umejifungia ndani. No, no. Sasa chukua hiyo sasa, ingia mfungie mahali. Yesu anasema ingia mahali pasiri, alafu gain knowledge. Tafuta maandiko, anza kusoma. Kama unaweza kujiisolate mwenyewe, uanze kuwa na maarifa, utapona na janga la maisha ya dunia hii. Haleluya. Hii dunia ndugu zangu, tutakwepa corona kesho, lakini je, uchumi utakaa vizuri? Bado tutahangaika kwenye uchumi. Tunahitaji maarifa. Ndio maana hapa anasema kwenye Wakorinto, anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Zina uwezo katika nini? Zina uwezo katika nini? Ukienda katika Waebrania chapter 4, Waebrania chapter 4, Hebrew chapter 4 verse 12, mstari wa 12, anasema kwa kuwa neno la Mungu lina nini? Lina nguvu, lina uwezo. Kwa uwezo wa Mungu uko ndani ya neno. Ukienda kwenye Efeso 6 anaposema vaeni silaha zote za Mungu, hakuna neno lingine linaweza kusimama kama silaha kwenye zile alizoziandika, chepeo ya wokovu, sijui diria ya haki, mkanda wa kweli. Kilichokuwepo pale anachosema kinachoweza kushindana ni upanga wa Roho ambalo ni neno, ndio linaweza likasimama kushambulia. Kwa hiyo ukienda kwenye eneo la neno, umeingia kwenye eneo lenye usalama zaidi. Yesu alipoingia katika kujaribiwa, alijaribiwa kwenye maeneo muhimu ya kila mtu hapa, lakini hakufanya kitu kingine, alikoti maandiko katika kushinda kwake. Alijua maandiko ya mahali ya kushinda. Na mimi nataka hivi tupate kuyajua maandiko. Kuna eneo fulani ambalo Yesu alisema hivi, na nalifurahia japo kidogo lina utata, hatuwezi kuliona kwa haraka. Anasema katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 44, anasema haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yote yatimizwe niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi. Alafu akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kwa nini asingewaacha na ameshawaambia yametimizwa? Aende afungue akili. Tuna umuhimu wa kuyajua maandiko. Eneo la Wakristo kuweza kumudu maisha ni eneo la knowledge. Sema amen, amen. Ndio maana anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, hata kila fikra ipate kumtii. Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asili ya mambo ambayo tunapitia leo, kama tuko kwenye eneo fulani, vita vipo wapi? Mtumishi wa Mungu, nahitaji neema ya Mungu, nahitaji maombi, naomba unisaidie. Pastor, nitamkie neno. Haya ni mazuri, nitakutamkia neno. Amen. Amen. Yaani kukutamkia neno is very good. Utakuwa nimekupa, kama umenikuta hotelini kwangu, pastor na njaa, nakwambia kula chakula, lakini ukiondoka kesho jioni uje na nini? Ndio ununue. Leo nitakusaidia. Ndio maombi. Maombi siku zote ni kupewa mla wa siku moja. Nabii nitamkie, atakutamkia, lakini if you do not have knowledge, utafanikiwa leo, yale utakayofanikiwa hayana msingi wa kudumu, maana hayajabezi kwenye andiko. Nenda kwenye andiko, pata knowledge, panuka, funguka ufahamu, angusha kila ngome, bomoa kila elimu za kipepo zilizotengeneza utawala ndani ya ufahamu. Nimezaliwa Usukumani, kwetu sisi ni wachawi, nilitamkiwa na wazazi. Hizo zote ni lugha za kipagani, hazina msingi kwa watu walio. Ninyi ni generation ya Mungu, mzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki yake. Hakuna kitu chochote from where you are coming from. Hamna. Hamna. Kama sikuzaliwa kwa mbegu ya neno la Mungu, surely nitateseka. Lakini nimezaliwa na neno. Hii dunia ni rahisi. Nasema hiyo zaidi ya mara 4 hapa. Nasema huu ulimwengu ni mtamu.
Gain more knowledge. Tafuta maarifa. Amen. Sema amen, amen. Nimewapa tu picha. Mimi na wewe tumeumbwa tofauti na Adamu 100%. Biblia inasema tumeumbwa kwa namna ya Kristo. Agano Jipya. Adam ameumbwa kwa mfano, sisi tunatokana na yeye. Tuna mbegu ya Mungu ndani yetu. Hiyo asili ya Mungu ndio ushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda sasa. Kujifunza, kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Hallelujah. Kwa hiyo where are you coming from doesn't matter. Unaweza kuwa ni mzungu, corona itakuua. Unaweza kuwa ni Mwafrika nimemwamini Yesu, corona itaingia nyumba ya jirani, kwangu haingii. Laana itapiga hapa, kwangu haingii. Kwa nini? Kwa sababu nimekaa chini ya uvuli wake Mwenyezi. Maana yake nimekaa chini ya elimu na mafundisho yanayonifunika. Kanisa, tunaelewana? Wapendwa wa Kristo, Mungu awabariki. Inamisha kichwa chako. Sema pamoja na mimi, mimi ni mzao mteule. Kuanzia leo ninaichukua nafasi yangu ya uungu wa Mungu kumiliki na kutawala. Nisiingie kwenye changamoto zilizoko duniani zikanipiga, kwa jina la Yesu. Amen. Naomba nimalizie, sije nikasahau. Very very important. Taniruhusu dakika hiyo moja. Sije nikasahau. Nimeshafunga ibada yangu. Mimi ndo nafungaga hivi. Nimeshamaliza. Haleluya. Mungu tafuta nikuombee, sikuombei forever. Mimi nakupa knowledge I'm going. Sina kazi nyingine. Iko hivi. Endapo utakiri kinyume na neno, you never survive. Okay? Hiyo ni kukiri. Endapo nitakufundisha mimi nikufundishe. Sijui lugha yangu itaeleweka. Iko hivi. Endapo nitakwambia ndugu yangu kuna majaribu na mapito magumu, ila Mungu atatusaidia. Unasikia hiyo lugha yangu? Sikilizeni hiyo lugha, sio mkashindwa kuielewa lugha. Lugha ni sayansi ngumu sana, na ndio maana tunafeli hata shuleni. Hata kama ni Kiswahili, mtihani wa Kiswahili, umezaliwa unaongea Kiswahili mpaka unaenda la saba unafeli mtihani wa Kiswahili, unapata zero kabisa, na unaongea Kiswahili hapa nje. Amen. Kwa sababu lugha ni sayansi ngumu sana. Tunamwamini Mungu, majaribu ni sehemu ya maisha yetu, tutashinda. Mungu atatusaidia. Ukishaongea hivyo tu, mimi as a pastor, as a preacher, la number one nitaingia kwenye hiyo shida kabla wewe hujaingia. Nililokuambia, search, tafuta wahubiri wote wakiongea hivyo wanaendelea yao. Kwa nini? Kila mtu apandacho atavuna. Lugha ikoje? Kwenye kabla Yesu hajaenda msalabani, wanafunzi wakamwambia, Bwana, tufundishe na sisi kusali. Mbona Mafarisayo na Masadukayo wanafundisha watu wao, wanafundisha nataka kujifunza kusali. Salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Search ile prayer. Hakuna maombi tena pale yalishajibiwa baada ya kufufuka kwa Yesu. Hakuna tena. Mnanielewa? Yaani yale ni maombi kabla Yesu hajafufuka. Ombeni hivi, salini hivi. Amen. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Hakuna njia nyingine. Mapenzi ya Mungu ilikuwa ni Yesu aje duniani ateswe. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, ili kwenye mateso yale mambo yote yaliyoandikwa kwenye Agano la Kale yatimie. Kwenye eneo hilo akasema usitutie majaribuni. Ni kwenye hilo eneo kabla Yesu hajaenda Golgotha. Alipofufuka hajasema habari ya kuingia kwenye majaribu. Alisema hivi, Baba, walinde na yule mwovu, wala usiwatie majaribuni. Alipofufuka. Kwa hiyo hauna majaribu. Ukijikubali una majaribu, umechukua asilia ya kule. Yule mwana akachukua ile pesa akaenda kutumia kwenye nchi ya mbali, akateseka huko. Usireceive kitu ambacho Yesu alisema walinde na usiwatie. Maombi ya mhubiri yoyote hayana majibu zaidi ya Yesu alivyoomba, Baba usiwatie. Kwa hiyo Mungu amejibu maombi. Sema amina, amina. Maombi ya Yesu ni namba 1 kwenye Mathayo ile Yohana 17. Na wasihi Ulimi una mauti na kifo. Amen. Sio nasema mauti eh? Ulimi una mauti na uzima. Always msije mkaongea kinyume na Biblia. Ndio maana knowledge is very very important. Kwenye andiko fulani la Deuteronomy chapter 1, Deuteronomy chapter 1, Kumbukumbu ya Torati sura ya kwanza 32 inasema hivi, sikilize kwa makini. Haleluya. Anasema katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu. Sawa eh? Katika jambo lipi? Jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu, aliyewatangulia mchana kwa lile wingu na usiku kwa lile nguzo, ili kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Mungu akasikia sauti ya maneno yenu. Lugha. Sikia hiyo lugha. Mungu akasikia sauti ya maneno. Sauti na maneno. Kuna maneno na kuna sauti. Vitu viwili. Drums ikipigwa haina maneno. Gitaa ikipigwa haina maneno. Haleluya. Ikishatokea sauti ni spirit. Ikiwa na neno. Sauti ikitokea haina maneno, sio spirit. Tunaelewana? Sauti ikitokea ina maneno ni spirit. Maneno nayo waambia ni roho. Ikishakuwa na sauti imetoka ndani, ina roho. Tunaelewana? Wakasema wale wa Israeli, maandiko yanaposema Mungu akasikia sauti ya maneno yenu, akaghadhabika, akaapa, akasema, hakika yangu, akaapa, akaapa, Mungu akaapa, akasema, hapana mmoja wa kizazi hiki kibaya. Hiyo lugha unasikia? Hapana, imeandikwa hivyo. Hapana mmoja wa kizazi hiki kibaya atakayeona nchi ile nzuri niliyowaapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana Yefune, yeye ataiona, nami nitampa nchi hiyo na uzao wake, kwa sababu amenifuata kwa kila neno. Full stop. Ukikiri vibaya, kwa hiyo you must be very careful na unavyoongea. Ukienda opposite na neno, umepanda mwiba fulani kwenye eneo la maisha yako, na halitang'olewa kwa maombi ya mtu yeyote forever, mpaka ujue knowledge, ujue maarifa, urudi kwenye knowledge, umwambie Mungu, I repent kwa sababu ya knowledge. Kuna repentance za aina hizi mbili, mnisikilize vizuri, nyewe walokole. Kuna repentance za aina hizi mbili, repentance of sinners, repentance of believers sio dhambi. Repentance of believers ni kutokuwa na andiko. Ili ni repent, nataka nirudi kwenye maandiko. Hiyo ndio repentance. Ukikosa maandiko ukaenda Baba nisamehe, utachekesha. Mungu awabariki. I love you. Tutaonana wakati mwingine.